Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi sihhati al-i'tiqadi wa tahhara qulubana min adrani ash-shirki wal wathaniyya wal ilhadi wa anqadhana min darakati al-jahiliyyati ash-sharri wal fasadi. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruh. Ja'ala 'anil andadi jalla 'anil a'dadi wa tanazzaha 'anis sahibati wal auladi wa ta'ala 'an mushabahati al ibadi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man alima ma'naha wa amila bimuqtadaha wa haqqaqa al-murad. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu imamul muwahhidin wa khatamul anbiya'i wal mursalin wal hadi ila sabilil haqqi war rashad والشافع المشفع بيوم المعاد. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله ربكم واعبدوه. Enyi ndugu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ya kukutana baada ya kutimiza wajibu wetu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu katika kutekeleza sala fardhi ya magharibi kwa jamaa. Tunastahiki kupeleka shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa miongoni mwa wale watu ambao wachache walioweza kuwa pamoja na kufanya ibada hii. Unajua swala hili halitokani na nguvu ya mtu, ni taufiki ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa turejeshe shukurani sana kwa swala hili alilotufanyia Mwenyezi Mungu kutuwezesha kutupa taufiki hiyo ya kuweza kusali sala magharibi kwa jamaa na wakati wake. Alhamdulillah, kuna ndugu zetu wengi walikuwa wanahitaji swala hili kulipata, lakini Allah hakuwafikisha, ama kwa sababu za kuwa ni wagonjwa ama kwa sababu nyingine, lakini sisi alhamdulillah rabbil alamin tumshukuru sana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, dini yetu ya Uislamu ina misingi yake na ina utaratibu wake. Sio dini ya mtu kukurupuka au mtu kufanya kwa utashi wake, bali ni dini iliyokuwa imekamilika, na ukamilifu wake hajaukamilisha kiumbe kwa kutaka yeye, bali ameikamilisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba karizika huu Uislamu hapo ulipo hivi ulivyo ndo uwe hivi hivi. Msibuni tena nyinyi watu mambo mengine mkiingiza ndani ya Uislamu wakawa wanayafanya watu kinyume na utaratibu wa dini ya Kiislamu. Na ndio maana Kwenye Hijjatul Wadaa, ile hija yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba anafunga buku, anafunga maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia Qur'ani, akapewa ile aya maarufu inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, kwamba siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ambayo mimi ninaitaka nyinyi muwe Waislamu. Kwa hiyo kwa hapo hakuna dini nyingine zaidi inayofuata hapo ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa alislam, isipokuwa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umekamilika, una taratibu zake, una sharti zake, una kila kitu chake. Swala la kuchukua Uislamu ukauchanganya na dini nyingine au ukauchukua Uislamu ukachanganya na kitu kingine kikawa pamoja, hali ya kuwa kitu hicho Uislamu unakichuja, hiyo ni shirki, na watu wakaendelea kuishi katika mfumo kama huo, basi wataangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeshajitosheleza Uislamu. Na ile aya iliyokuwa imekuja niliyokuwa nimeisoma, al-yawma akmaltu lakum dinakum, limetumika neno dini. Dini kwa maana dini ya kuabudiwa, dini kwa maana yake dhehebu, dini kwa maana ya malipo, dini kwa maana ya mfumo wa maisha. Kwa hiyo kalimatu dini, ile neno dini sio kwamba lina maana dini kwa maana dini tu, bali lina maana zaidi ya nane. Neno dini lina maana zaidi ya nane, likiwemo katika hilo dhehebu, mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hii dini yetu imeshakamilika, haihitajiki ziada. Hata kifikra watu wakakaa wakaona bora sisi kwa sababu tuko Waislamu na tulikuwa sio Waislamu, bora sisi tuwe hivi ndo kutatokezea hivi. Hizo itakuwa ni fikra zao watu wajanja wanaochunga maisha, lakini kwa Mungu mwenyewe ameuweka wazi mfumo wa maisha kwamba hivi ndivyo ishini nyie. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kutiiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kupwekeshwa peke yake, kwa sababu fala ilaha ghairu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah wahid, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na yeye ndo anotaka waja wake wawe wamoja, na yeye ndo aliotuchagulia mfumo huu wa maisha ya Kiislamu tuishi hivi kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Ukitaka kumjua anajielezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitenganisha na kitu chochote au na mtu yoyote, wala kutokufananishwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha yeye ni nani, wa huwa alladhi maraja albahraini, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeziunganisha bahari mbili, Allah peke yake. Wa huwa alladhi maraja albahraini, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alioziunganisha bahari mbili. Hadha adhbun furatun, hadha hii adhbun, ikawa ina maji matamu, tena furatu, ikawa inaondosha kiu. Allah, wanasayansi wanajitahidi kufanya utafiti katika eneo hili au maeneo haya ambayo yapo katika dunia yenye kuwa na bahari mbili hazikutani, maji ya huku wala ya huku yapo kati na kati, haya hayapenyi huku wala haya huku haendi huku.
Kizuizi kaeka mwenyewe Mwenyezi Mungu, anajitangaza huyu ndo anotakiwa kutiiwa na kuabudiwa, kaeka kizuizi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala huku hatoki samaki akaja kaingia katika maji haya, huku yuko kwenye maji ya chumvi, haingii kwenye maji baridi, na ni bahari kaikutanisha kama hivi, wala hajaeka chuma wala hajaeka jiwe. Allah wa huwa alladhi maraja albahraini hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujajun, na haya milhun ujaji, haya yana chumvi, tena chumvi yake ni kali mno. Milhun ujaji, yana chumvi, tena chumvi yake ni kali mno. Alafu anasema wajaala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura, na akaweka baina hizo bahari mbili, hiyo ya adhbun furatun wa milhun ujaj, bahari mbili hizo Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kinga kilichokuwa kubwa sana, wa hijran mahjura, na kizuizi kizuiacho zile bahari mbili zisikutane kwa elimu anayojua yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea tena kujiondoa kabisa na mfananisho wowote wanaowafananisha ulimwengu katika zama hizi na zama zilizopita. Anasema wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan, yeye Mwenyezi Mungu ndio alomuumba mwanadamu kutokana na maji. Faja'alahu nasaban, alafu Mwenyezi Mungu huyo ndio akajalia nasabu ikapatikana kwa kumuumba huyu mwanadamu, nasabu ya udamu imepatikana, kaumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihran, na ukwe, ujamaa, jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliofanya hivyo. Wakana rabbuka qadira, na alivyo Mola wako, wakana rabbuka qadira, na alivyo Mola wako ni mweza mno wa kufanya kila kitu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun, basi kitu hicho kikiwa kinataka usalama wake mbele Mwenyezi Mungu lazima kiwe. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo lake ni kuliambia tu, innama amruhu idha arada shay'an, anapotaka Mwenyezi Mungu jambo lake ni kuliambia tu kun, basi pale pale fayakun, la kuwa pale pale, na ndo usalama wa hilo jambo au hicho kitu. Huyu ndo anotaka heshima zote hizo, kutiiwa, kunyenyekewa, kuombwa, kutegemewa, kila kitu yeye. Ndio maana ile la ilaha illa Allah, ndio maana yake ile ya kwamba wewe urejee kwake kwa kila kitu. Urwa ibn Zubair alipokuwa anasali sala dhuhuri, Urwa mmoja katika watu zuhdi aliyeipa nyongo dunia, na baba yake tunazungumza kila siku ni Zubair ibn Awam, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, rafiki wa Mtume fil janna, ndani ya pepo. Lakini mwanawe kafundishwa dini na baba yake, dini kaifahamu vizuri kabisa. Urwa alikuwa kila siku lazima asimame usiku, anamaliza juzuu 7.5. Kwenye sala yake ya dhuhuri alipokuwa anasali ametulia, akamaliza, kwa sababu katika sehemu muhimu mwanadamu kuitumia ni sehemu za sala ya fardhi, na wakati inaponyesha mvua na wakati inapoadhiniwa adhana, ni sehemu muhimu nyeti kwetu sisi Waislamu. Pale kama unapeleka maombi, hebu jaribu wewe kama hujawahi kufanya hivyo. Ukiwakuta watu wanaofanya mambo hayo akikuhadisia huwezi kuamini. Basi Urwa ibn Zubairi sehemu ya sala fardhi anaitumia kama anavyostahili mwanadamu itumiwe. Anamuona kiumbe wa Mwenyezi Mungu kamaliza kusali sala dhuhuri, hana haja na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anatoka Urwa kama Urwa, sifa yote iliyokuwemo katika nchi aliyokuwa anaishi, namna alivyotangaa kwa uchamungu wake na zuhudi yake. Anamuona mtu kama huyo, anamuita njoo, unafanya nini? Yaani unamaliza kusali sala ya dhuhuri unanyanyuka pasi na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Urwa ibn Zubairi hapo unaponiona chumvi ile chumvi, basi mimi nanyosha mikono na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chumvi, anamuomba Allahu Samad. Kaileta Mwenyezi Mungu Qur'ani inaitwa Suratul Ikhlas, ya kumtakasa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe usiwe na shaka na Mungu kwamba anakutendea na kukumalizia mahitaji yako yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qul huwallahu ahad Allahu samad, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukusudiwa kwa haja zote. As-samad, kamaliza kila kitu manake. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hajafanana na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana rabbuka qadira, alivyo Mola wako ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo unyenyekevu, heshima zote, toa ya hali ya juu, kutegemea kila kitu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anajiondosha kabisa, hataki kushabihishwa, hataki kushirikishwa, hataki kufananishwa. Yeye ndio mtendaji mkuu, amri yake kun, imekuja herufi ya faun, kun fayakun, kuwa pale pale kitu kiwe. Kayaamrisha maji alipokuwa anataka kuwagharikisha watu wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Imekuja katika Qur'an, maji kayaneneza, kayaambia maji, huyu ndo Mungu. Na hii ndio nguvu ambayo sisi tunyoshe mikono tumuombe. Siku 40 yamenyesha mvua, kaiamrisha Mwenyezi Mungu, na mbingu akaziambia zikae wazi, kwa amri yake yeye zikakaa wazi, zikawa zinapukutisha maji, na ardhi akaiamrisha chimbuka maji, ikanachimbuka maji, ili kuliondosha jahazi aliyomwambia Nabii Nuhu alitengeneze pahala ambapo hapana maji. Huyu Samad ndiyo wa kutegemewa, ndiyo wa kuombwa, ndiyo wa kuliliwa, ndiyo wa kila kitu huyu. Wa kana rabbuka qadira, alivyo Mola wako ni muweza. Ikaendelea mbele, wayabuduna min duni llahi ma la yanfauhum wala yadhuruhum, wanamwabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala yale wanayoyaabudia, ma la yanfauhum, hayanufaishi kitu chochote, wala yadhuruhum, wala hayawadhuru kwa kitu chochote. Wa kana alkafiru ala rabbihi dhahira, na kafiri alivyo kwa Mola wake dhahiran, ni msaidizi wa sheitani katika mambo yote ya kheri. Sheitani ndio anopelekea watu kuwapambia baadhi ya vitu, na kuna sheitani wa kijini na wa kibinadamu, ndio ile minal jinnati wan nasi. Ndio utakuta sasa ulimwengu unatupambia baadhi ya vitu, tunaona vitu hivi ni vya kawaida kabisa, kumbe ni vitu vya hatari, na tukifa navyo vitu hivyo tunakosa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhera. Lakini kwa macho madogo madogo kama hivi unaona ni jambo la kawaida, unasema ah, mambo ya kawaida tu haya. Lakini nakwambia ndugu yangu, si mambo ya kawaida, bali ni mambo mazito na ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala ilaha ghairu, ndugu zangu, hakuna Allah, hakuna Mungu zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala rabba lakum siwahu, wala hakuna mola asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Wala maabuda bihaki illa iyyahu, wala hakuna anayeabudiwa kwa dhati ya ukweli hasa isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo in aratum dukhula aljinani, ikiwa kama mnataka kuingia katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa talabtumus salamata minan nirani, na mnataka amani mpate kuepukana na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa alaikum bitauhidi, jilazimisheni kuingia katika tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu. Al-Malik ad-Dayyan, mfalme aliye hai, mwenye kudumu, mlipaji wa kila kitu, aliyemiliki sampuli zote unazozijua wewe na usizozijua. Wa salamati al-aqidati min al-adrani. Allah Allah, ndugu zangu, Allah ndo mambo yote. Imepokelewa riwaya kutoka, ameitoa Imam Muslim fi sahihi min hadithi Jabir, kutokana na hadithi ya Imam Jabir radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema maneno haya, Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lakiya Allah, yote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, la yushriku bihi shay'an, hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, dakhala aljanna, huyo Mwenyezi Mungu atamuingiza katika pepo. Hajamshirikisha na chochote. Hasa hivi vitu vilivyokuwa vimetuzunguka katika jamii, hivi vinavyoendelea na vitakavyoendelea katika mwezi huu tuliokuwa tunao hivi, ukijiingiza umeshangamia. Rudi kwenye Suratul Maida, rudi kwenye Suratul Nisa, rudi kwenye Suratul Al-Imran, rudi kwenye Suratul Furqan. Sura zote zitakwambia unakoelekea siko, ni utashi wa watu tu huo. Na watoto wako kama wameingia huko siko. Lakini tunaishi kwamba hatuna habari kabisa kabisa. Tunatengenezwa, tunaondolewa kitaalamu. Tumenasema yoyote atakayeondoka katika ardhi hii, atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, la yushriku bihi shay'a, hajamshirikisha Allah na chochote, dakhala aljanna, huyu atamuingiza katika pepo, yani ataingia katika pepo. Wa man lakiyahu yushriku bihi, na atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar, huyu atamuingiza katika moto. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Kwa hivyo ndugu zangu, tutumie akili zetu vizuri. Akili tutumie vizuri mno. Utashi wa matamanio yetu tuliokuwa tunayo utatupeleka pabaya ndugu zangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tusipotumia akili vizuri. Suala la kuwa si Waislamu sasa hivi katika mazingira haya tuliokuwa tunayo, ikifika Disemba, ikiingia Disemba, eti tukajenga itikadi ndani ya nafsi yetu kwamba kuna sikukuu na tukafungua mapembea na tukawa tunawapeleka watoto kwenye makariako kwa kuitakidi katika mwezi wa Disemba, Disemba 25 kuanzia 20 25 hapo kukawa kuna masikukuu. Hili ni kosa kubwa, tunamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani utege sikio vizuri sana usikie, hasa ukijua ni nini nia ya hawa watu wanaofanya hii sikukuu, ni nini nia ya hawa watu ambao wao wanasherehekea hii Disemba 25, nini wana nia gani, na wewe unafanya kitu gani, na mtoto wako unamfanya nini katika Disemba hii hapa. Ndugu zangu, tutumie akili vizuri. Ukifika mwezi kama huu utaona Waislamu wana shamra shamra za kujiingiza katika sherehe za Kikristo au za Kinasara, wanakuwa kitu kimoja, wala hawajibagui kwamba wao ni Waislamu, hawana akida ile. Hakuna kitu muhimu kama mtu kuchunga akida, na ndio maana katika Qur'ani imekuja lakum dinukum waliyadin. Wale ni Makureishi walipoona Mtume ametangaa, ameieneza dini na sahaba zake vizuri, watu wameshika vizuri, wakaona hawana jinsi isipokuwa wamwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wafanye mabadiliko. Kipindi Mtume anaabudia masanamu na kipindi wao wataabudia anaabudu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akaiteremsha qul ya ayyuhal kafiruna, sema Muhammad, kata wala usiseme ndugu zetu, sema sa Muhammad, qul, sema ya ayyuhal kafiruna, enyi makafiri. Kawaita sale makafiri, na ndo ndugu zake wapo katika ile nchi ya Maka. Ya ayyuhal kafiruna, enyi makafiri, la aabudu ma taabuduna, kwanza nakwambieni mimi siabudu mnavyoabudu. Ikiwa kama ni masanamu, ikiwa kama mna mpango wa sherehe, ikiwa kama mna hivi, mimi simo kabisa. Ikenda la aabudu ma taabuduna wala antum, wala nyinyi aabiduna ma aabudu. Ikenda aya sita hizi mpaka aya sita Mwenyezi Mungu akafunga lakum dinukum waliyadini. Nyie mabwana nyinyi utapita unavyotaka, nyinyi mna malipo yenu na sisi huku tuna malipo yetu. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa malipo yetu na nyinyi mnafanya huko, hamna mnachokitarajia isipokuwa mnatarajia moto wa Jahannam, ndio malipo yenu. Lakum dinukum waliyadini, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, nyinyi mna malipo yenu na sisi tuna malipo yetu. Ikafunga hivyo, kukawa hakuna ushirikiano katika mambo ya akida baina ya Waislamu na waliokuwa sio Waislamu. Leo tunatengenezwa na mtengenezo huu tunahusika mpaka na sisi wanazuoni, tunatengeneza mtengenezo baina yetu na waliokuwa sio Waislamu, mtengenezo wa kuwa kitu kimoja katika vitu vingi sana, mpaka katika mambo ya akida. Na wale tunaona kama ni jambo la kawaida tu, Kwa sababu ushamuona mwanazuoni unayemtegemea pale, anayetegemewa yupo na juba lake kavaa na kofia yake, dini. Tumesema inna dunya hulwatun hadratun, dunia ni tamu na yenye kupendeza, dunia ni rangi ya kijani. Inna dunya hulwatun hadratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Mwenyezi Mungu amekuwakilisheni katika ile dunia. Fayandhuru kaifa taamaluna, kutizameni nyinyi mtafanya nini, hali ya kuwa yeye anajua kila kitu. Halafu Mtume anasema fattaqu dunya, iogopeni dunia. Ndio hiyo unaona. Tizama watu wanavyoghafilishwa, tizama watu wanavyokoseshwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama watu tunavyoikosa akhera, tizama tunavyozikanusha aya za Mwenyezi Mungu kama kwamba hakuna aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niliomba utege sikio vizuri umsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokataa kitu kinachoitwa Disemba 25. Anakataa kitu kinaitwa Ijumaa Kuu, anakataa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Disemba 25 ndo yetu, sijui Ijumaa Kuu kama ndio Disemba 25. Yaani kitu kinachoitwa Christmas ndani ya Uislamu hakuna na ni haramu kusherekea katika Uislamu. Tumetengenezwa sasa hivi mpaka Waislamu wananunua zawadi, maua mekundu, sijui mpaka nyumba anachora rangi ati Christmas. Wanaitakidi hivyo. Tusipotumia akili ndugu zangu, tutakwenda zetu katika moto wa Jahannam. Sisi tuna tofauti kubwa na Kristo. Hata kama kwamba mkiona wao wanafurahi kuchanganyika na sisi, kwa sababu wanajua mkichanganyika na wao nyinyi mmeshangamia. Qur'ani ndivyo inavyotufundisha hivyo. Qur'ani ndivyo inavyotufundisha hivyo. Nini hasa tofauti yetu baina yao wao hawa manaswara na sisi Waislamu? Tofauti ipo kubwa sana. Ndugu zangu, Wakristo hata wakichanganyika na Waislamu, ikafika siku ya Ramadhani, Wakristo wakalaftari, hawapati dhambi. Ikafika Ramadhani, ikamaliza Ramadhani, Wakristo wakaenda Kariakoo, hawapati dhambi. Wakristo wakaenda kwenye sherehe za Waislamu, hawapati dhambi. Sio wanakwenda tu kama binadamu. Je, wewe, mimi na wewe, kinyume chake tukigeuza, tukiwa tunafanya kule waliko wao, vipi tunapata dhambi hatupati dhambi? Allah mwenyewe atatujibu swala hilo, ili wewe upate uweke akili yako vizuri kuhusu hii Disemba 25 na maua mekundu na nguo nyekundu na rangi nyekundu na watoto wako kuwashirikisha moja kwa moja, ukawa unawapelekea Kariakoo kwamba unawajenga itikadi kwamba kuna kitu kinaitwa Christmas, kuna kitu kinaitwa Ijumaa Kuu, kuna kitu sio, kuna hivi hivi, ambavyo vitu hivyo ndani ya dini yetu ya Uislamu hakuna. Hayo tunayafanya sisi kwa utashi wetu. Na ukumbuke ndugu zangu, ukumbuke ndugu yangu kwamba kila kitu chetu sisi ni ibada. Kila kitu tunachofanya sisi ni ibada, na tunalipo, tunataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itizame ibada yako hiyo unayoifanya, au tizame hicho kitu unachokifanya wewe. Je, kitalipwa kitu gani? Hata cha kufurahi wewe mtu kuingiliana na mke wake ibada, thawabu anapata ibada. Angalia leo la mwisho kufanya tendo la ndoa na mke wako ibada, na thawabu unapata. Na kinyume chake kwenda kuasi kufanya zinaa vile vile unapata dhambi. Ingekuwa mambo mengine kama haya. Kufurahisha nafsi, ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Nafsi ikakunjuka, tunaukimbiza uzee kuzeeka kwa haraka, tunasababisha mioyo yetu itulie, tutakuwa tuna uwezo pia wa kukitimiza kukiendea kitanda vizuri, tukiwa tuna bashasha. Ndio maana Mtume akasema tabasamu fi wajhi akhika laka sadaqa. Faida ya kufurahisha moyo, ule moyo unakuwa unatulia, unauacha ule moyo. Kwa hiyo unapotulia ule moyo unapelekea wewe kuwa katika hali ya kawaida, mpaka unakuwa na uwezo hasa kukutana na mwenzako. Lakini ukijibebesha mawazo mengi katika moyo, ukajiondoshea furaha, ukawa ni mtu wa kuchukia, ukawa ni mtu wa hivi, basi mara unajikuta hata uweza wa kufanya tendo la ndoa nyumbani na kuwa hafifu. Kwa hiyo dini yetu haikukataza watu kufurahi, lakini ni furaha ya aina gani unayofurahia wewe? Ni hii ambayo ilikuwemo katika miezi hii? Sisi kila kitu kwetu sisi ni ibada, ndugu zangu wa Kiislamu. Kufanya biashara ni ibada, Kusoma ni ibada, yani kila kitu kwetu sisi ni ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulipa. Kwa iko tofauti kubwa baina yetu sisi na hawa waliokuwa sio Waislamu katika masala haya ya muamalati haya, kuna tofauti kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Suratun Nisa aya 104. Kamata hiyo kwanza, Suratun Nisa aya 104. Kuna wanazuoni kati yetu sisi hatuioni aya hii, hatuioni. Suratun Nisa aya 104, Mwenyezi Mungu anasema habari hii alikuwa Mwenyezi Mungu anawaambia viumbe wake watukufu waliowasamehe madhambi yao, aliowaingiza katika rehma zake hali ya kuwa wako duniani, waliokuwa wamepigana katika vita vya Uhud. Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, wala tahinu fi ibtighai alqaum, msiregee nyinyi, msiregee, msiwe wavivu katika kuwafuatilia watu, msiwe wavivu. Wanaambua sahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, in takunu taalamuna, sio taalamuna, ni vitu viwili tofauti. In takunu taalamuna, iwapo kama nyinyi mmepata maumivu, taalamuna, mmepata maumivu, fa innahum yaalamuna, na wao vile vile wanapata maumivu, kama taalamuna, kama mnavyopata nyinyi maumivu. Si mna majeraha nyinyi viumbe wangu kwa kuipigania dini yangu? Mmo kati yenu mshakatwa mikono sasa hivi, mmo kati yenu mshakatika hivi, mmo kati yenu mshakatika hivi. Msirudi nyuma, na kuamrisheni wafuateni waliokuwa sio Waislamu, nendeni kapambane nao. Kama nyinyi mnahisi mmepata maumivu, na wao wanapata maumivu vile vile kama mlivyokuwa nyinyi mmepata maumivu. Ila hapa ndipo ilipo tofauti baina yetu na waliokuwa Kristo. Na hapa ndipo nilipokuwa nataka sisi tuishi hapa, 104 Suratu Nisa. Ila aya isikilize ninavyosema, kama nyinyi mnapata maumivu, nyinyi mmepata maumivu, mna majeraha, machungu makali, na wao vile vile hao mliopigana nao wanayo hayo ambayo nyinyi mliokuwa mmeyapata. Lakini kuna kitu, watarjuna minallahi, watarjuna minallahi, nyinyi viumbe vyangu mnamtaraji Allah, mnataraji kwa Allah ma la yarjuna, wasio yataraji wao hawa. Kwa hiyo wao kuchanganyika na nyinyi kwenda Kariakoo, hawa kujifanya wao wanafunga, hawa kufanya hawa hawapati dhambi, hawapati chochote katika masuala kama hayo. Je, nyinyi wakifanya wao baadhi ya mambo mkamnashirikiana nao, na nyinyi pia hampati dhambi eti kwa sababu wao wanakuja Kariakoo siku ya Idi, mpaka na nyinyi siku za Christmas mkashirikiana nao? Sivyo ilivyo, kwa sababu akida yao kuhusu masuala ya Christmas ni ya kishirki. Sisi msimamo wetu, Nabii Isa alayhi salatu wasalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Isa ni mtume wa Allah, msimamo wa Islamu kama mitume mengine. Kazaliwa ana mama, baba hana. Mfano wa Isa kuumbwa kwake kama mfano wa Adam. Nabii Adam ameumbwa hana baba, hana mama. Isa kaumbwa hana baba, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itikadi yetu sisi iko tofauti kabisa na itikadi ya waliokuwa sio Waislamu. Kumuitakidi kwa Isa kwamba ni Mungu au ni mtoto wa Mungu au Isa amekufa, kuitakidi hivi. Hizi Christmas unazoziona zote ni kufufuka kwa Isa, sijui kafa Isa, halafu sijui makuu kafufuka, sikufanya. Hizi ni itikadi za ukafiri ambazo Muislamu hatakiwi awe nazo. Kwa hiyo unapojifunga na wewe kuingia katika sherehe hizi, eti mwezi mzima ukawa unakula vizuri, eti kwa sababu kuna sherehe, ile kutia nia tu kwamba kuna sherehe, huu ni ukafiri. Ile kumpamba mtoto wako ukampeleka Disemba 25 unakwenda naye sijui Kariakoo na hivi na hivi, ukamwambia kuna sikukuu, hakuna kitu hicho katika Uislamu. Uislamu na sikukuu zao mbili tu, Al-Adha wal-Hajj. Yani tumezoea kusema mfungo mosi na mfungo tatu, ndio hizo sikukuu zetu mbili tulizowekewa sisi katika Uislamu wetu. Tuzinduke ndugu zangu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watarjuna minallahi ma la yarjuna, nyinyi mnataraji kwa Mwenyezi Mungu wasio yataraji wao.
Nyinyi mnataraji, antum tarjuna min Allahi almathuba, nyinyi mnataraji malipo, nyinyi matendo yenu mnataraji malipo, wa nasr, nyinyi mnataraji nusra, kunusuriwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum, ilhali wao, la yarjuna shay'an min dhalika, wao hawataraji kitu chochote katika haya, hawataraji malipo. Kwa hiyo nyie nendeni tu, hata mkiangamia huko nyie nendeni. Ndo anaambiwa wale maswahaba, nyie nendeni kwa sababu nyie mnamtaraji Allah. Hawa sivyo walivyo. Swala linakuja, unaposherekea sikukuu hii unataraji kitu gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unataraji nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka unakuwa unafika unasherekea sikukuu hii, unakuwa pamoja na watu, unaungana tena, unajisifia, unafika pahala mpaka na wewe unatafuta maua, unafika pahala mpaka na wewe unatafuta nguo nyekundu. Haya ni maangamizo ndugu zangu, tuwe makini sana. Swala la itikadi, kuichezea itikadi ni moja katika swala zito na baya, litampelekea mtu kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu milele. Swala la itikadi. Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam. Hebu tumtizame huyu Nabii Isa, watu wanamuitakidi kwamba ni Mungu, wengine mtoto wa Mungu. Allah yeye anatufundisha vipi si ndani ya kitabu chetu kitukufu? Mwenyezi Mungu anasema wadhkur fil kitabi Maryam, na wakumbushe au kumbuka katika kitabu hichi jina kubwa la Maryam. Kumbuke Maryam pale alipojitenga na watu wake Maryam, akenda upande wa mashariki huko Sharqia, kajitenga Bi Maryam. Bi Maryam mzee wake aliyomlea ni mtume, mlezi wake mzee Zakaria. Na mzee Zakaria alichelewa mno kupata, kuna neema inaitwa ya watoto. Akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi kirefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe watoto. Na raghaba aliyokuwa nayo kubwa mzee Zakaria alipokuwa akimlea mtoto huyu Maryam, yale makarama aliyokuwa nayo huyu mtoto, baada ya kuwa huyu mtoto alijikubalisha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa mcha Mungu wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitina. Ndio huyu Maryam huyu, ndio huyu Maryam huyu tunamzungumza hapa. Basi alikuwa akikaa ndani siku kama za jua kali, hakuna baadhi ya matunda katika ardhi, basi yeye anayapata matunda yale. Mpaka Nabii Zakaria siku moja alipoyafuma haya matunda haya, akamuuliza huyu mtoto wa kike Maryam, akamwambia anna laki hadha, unapata wapi haya? Majibu kutoka kwa mtoto kama huyu anamuogopa Mwenyezi Mungu, alikuwa yuko kwenye mikono ya Nabii Zakaria, akamwambia haya yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akawa analia Nabii Zakaria, anaomba, anamuomba Mwenyezi Mungu na yeye ampe mtoto kama huyu Bibi Maryam. Akajibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tulikuwa tunataka kumtizama huyu Maryam. Maryam akakuwa yuko Mayahudi kwa zama zile ndio imetanda, wapo Mayahudi, akawa anafanyiza ibada zake kwa utulivu kabisa. Wakanat minal qanitin, akawa miongoni mwa wacha Mungu wa hali ya juu kabisa Bibi Maryam. Allah akataka kutoa kitu katika tumbo lake, mtoto akapelekwa malaika kwa umbile la binadamu. Bibi Maryam alipokuja huyu malaika akasema, qalat, akasema inni a'udhu birrahmani minka, mimi ninajikinga kwa Rahman Allah subhanahu wa ta'ala, minka, kutokana na wewe, in kunta taqiya. Kalima taqiya, wako wanaopita kwamba kulikuwa kuna mtu zama zile anaitwa Taqi, alikuwa mtu huyu ni muovu sana, lakini ukienda kwenye tafsiri nyingine takia imepitwa kama vile vile kawaida tutakia kwamba kama wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kiwa kama unamwogopa basi mimi ninajikinga na Allah. Alisimama yule malaika mbele ya Bibi Mariam. Mariam katuo yuko mdogo, hana habari yoyote kuhusu masuala ya kiume. Qala, yule malaika akasema, innama ana rasulu rabbiki, usishughulike, usitishike sana, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakia, nimekuja kukupa habari tu, kuhabarisha kuja kukupa mtoto, mtoto aliyekuwa mtakatifu. Hapo ndo akashtuka Mariam, mimi nipate mtoto mimi? Akasema maneno haya, nitampata vipi mtoto mimi? Vipi mimi nitampata mtoto wakati hakuna yoyote aliyenigusa mimi, kiwiliwili changu alikamata akafanya tendo chafu, au mimi nikafanya tendo chafu, wala mimi sijawa mwanamke mwasharati nilokuwa nauuza mwili wangu au nautoa mwili wangu, nitapata vipi mimi mtoto? Malaika akamjibu, qala, akasema kadhalik qala rabbuki, ndio kama hivi ameshasema Mola wako, huwa alayya hayyin, kwamba haya kwangu mimi ni mepesi mno. Allah akasema hivyo, nikujuvye kwamba haya kwangu mimi ni mepesi mno. Tunafanya hayo walinaj'alahu aya, ili sisi tumfanye ni miujiza linasi, kwa watu ya mtoto, wa rahma, na tumfanye rehma, wa rahmatan minna, na tumfanye rehma itokayo kwetu sisi. Wakana amran maqdhiya, na si vingine vyovyote, jambo hilo lilikuwa ni lenye kuhukumiwa kwamba lipite, na limeshahukumiwa jambo hilo na limeshapita jambo hilo, kwamba wewe utapata mtoto. Ndio vile vile lilivyokuwa nakwenda. Akapata kweli mtoto baada ya kupita kupita, akapata mtoto, hajaguswa, hajaingiliwa. Mtoto wenyewe alikuwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Sasa alipokuwa akajitenga na watu wake, sasa anarudi sasa hali yako yuko mjamzito na ameondoka pale sio mjamzito. Hiyo ikawa kwake yeye ni swala zito sana Bibi Mariam, kwa sababu alikuwa anajua ataulizwa na watu wake kutokana na maisha ambayo alikuwa ameishi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjuvya ya kumjuvya jinsi gani anatakiwa yeye ajibu, akaeka nadhiri ya kufunga kwamba siku hiyo hatoneneza na mtu yote, hatomsemeza mtu yoyote. Wewe kikubwa, wewe fanyiza ishara tu kwa hichi kiumbe ambacho mimi nitakachokupa, ukifanyiza ishara mimi nitapitisha yangu, mimi nitapitisha uwezo wangu. Akarudi katika jamii, watu wakaanza kumsakama, baba yako hakuwa mtu mbaya, mama yako hakuwa baghia. Baghia ni mwanamke mwasharati ambaye anauza mwili au malaya kwa lugha iliyokuwa safi kabisa, baghia kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani. Anaambiwa nani maneno hayo? Anaambiwa mama Mariam. Ilikuwaje wewe ukafika pahala kama hapo unakuja na mtoto aliyekuwa hujaolewa? Sisi hatujui harusi yako. Fa asharat ilaihi, akawaashiria kwake yeye yule mtoto mchanga, kitoto kichanga. Fa asharat ilaihi, akaashiria kwake yeye. Qalu, wakasema sasa wale, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, sasa tutamsemeza vipi mtu kama huyo, hali ya kuwa mtu kama huyo aliye mtoto kitandani, mtoto aliye kitandani kama hivi, sisi tumneneze, atatujibu nini sisi? Wanamwambia Mariam. Mariam ishara pale pale, anaashiria kule kule. Hapo Nabii Isa ndo akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unenazi, akanena. Qala, akasema inni Abdullah. Ndio imani zetu, sio Waislamu, sio tu Mariam hiyo. Tunakwenda kwa hatua kidogo kwa kidogo, hatuendi kuitafsiri aya yote. Tunakwenda hapa, tunakwenda hapa. Hapa Nabii Isa anajisema mwenyewe, akasema Nabii Isa, inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa kwanza dalili ya kuonyesha kwamba Nabii Isa sio Mungu, mimi ni mja tu, mtumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atani alkitabe, mimi Allah amenipa kitabu, wajaalani nabia, na amenifanya mimi kuwa ni nabii. Allah amenifanya mimi kuwa ni nabii, mimi sio Mungu. Mdogo anasema. Wakafedheheka Mayahudi, wakafedheheka baadhi ya watu waliokuwa wakimfanyia istihzai Mariam, yakatokezea mengi ya kutokezea hapo, lakini Isa ikawa ni ushahidi tosha mwenyewe binafsi kwa kumtakasa mama yake Mariam kwamba hakufanya uchafu, bali ile ni neema ya Mwenyezi Mungu na ni ukubwa wa Allah umepita pale. Halafu sura hiyo hiyo Mariam mbele Mwenyezi Mungu asema dhalika Isa ibn Maryam, huyu sasa, dhalika, huyu ndio Isa mtoto wa Mariam. Na hapa mbele ndo tunamalizwa sisi, qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun. Hii ndio kauli ya haki Alladhi, ambayo Wakristo fihi yamtaruna, wanashaka nayo hii ya kwamba Isa ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani ndivyo inavyotufundisha hivyo na tuamini hivyo. Kwenye Suratul Maryam tukisoma pale ndio tunakuta habari hizo. Kwa hivyo itikadi nyingine yoyote akaja akatokezea mtu akaitakidi, sisi hatustahiki kuwa na itikadi hiyo pamoja naye, tunamwachia pekee, kwa sababu sisi tunaitakidi Isa ni mja wa Allah, Isa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio Mungu wala mtoto wa Mungu kama itakavyokuwa sasa hivi hapa. Kesho kutwa mtasikia ma Christmas, mavyombo vya habari zogo, watu wanashajihishwa ili kutengenezwa waamini hayo, na Waislamu wanaamini kama kuna sikukuu kweli, lakini sikukuu yenyewe imeambatana na habari ya Isa. Ni makosa makubwa tunayofanya ndugu zangu, Allah hataki hayo. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Maida, Allah anasema katika Suratul Maida kwa wale wenye kumuitakidi mtume huyu, anasema hivi: laqad kafara alladhina qalu. Sikiliza kwa makini kwenye Suratul Maida aya ya 72, kamata kule aya 104, kamata Suratul Maida aya hii ya 72. Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, laqad kafara alladhina qalu, bila shaka wamekufuru wale ambao wamesema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, huwa almasihu ibn Maryam, ni Masihi mtoto wa Maryamu Isa. Wamekufuru. Allah anasema hivyo. Hii ni Qur'ani tunaisoma Suratul Maida aya 72. Wamekufuru wale wenye kujenga itikadi kwamba inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, kwamba Mwenyezi Mungu ni Isa au Masihi mtoto wa Maryam, yani Isa alayhi salatu wasalam. Wakala almasihu, na Masihi naye hali ya kuwa Masihi anasema amesema ya bani Israil, enyi wana wa Israil, enyi kizazi cha Israil, ibudullaha, ya bani Israil abudullaha, enyi bani Israil muabuduni Mwenyezi Mungu. Hapo inakuja Rabbi, Mola wangu mimi, wa rabbakum, na Mola wenu nyinyi. Nabii Isa si Mungu, Nabii Isa si mtoto wa Mungu. Qur'ani Suratul Maida inasema muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huyu Rabbi, Mola wangu mimi, wa rabbakum, na Mola wenu nyinyi. Hii ni Qur'an tukufu ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa kama kuna watu wametukusanya wakatujenga fikra, kuna umoja sijui kuna udugu sijui baina ya Islam na Kristo. Kwa hiyo tena sasa hivi tumejisahau, kuna mambo ya Christmas hayo tunaingia. Ndugu zangu, tutaangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hili ni kosa kubwa, ndio maana Allah akafunga innahu, kwani man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, atamharamishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo, wa maawahu nar, na pahala pake mwisho wa kuondoka kwake duniani ni kumtumbukiza Mwenyezi Mungu katika moto. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Hii ni aya inaendelea kusema hivyo, aya inaendelea kusema hivyo. Ikaendelea tena aya 73, na hii ndio mbaya zaidi tulioshikamana nayo sisi. Mwenyezi Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru wale waliosema inna Allaha thalithu thalatha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu thalithu thalatha, ni mmoja katika miungu mitatu. Yani wamekufuru kabisa. Kwa hiyo wewe ukimvalisha nguo nzuri mtoto wako ile Disemba 25, eti kwa itikadi ya kwamba labda kuna kitu kinaitwa Christmas ambao wanasherehekea waliokuwa Kristo, eti sijui kuna Ijumaa Kuu, na wewe ndio ukenda hapo Kariakoo eti kwa sababu Kariakoo imefungwa Waislamu, wewe unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Maida aya 73. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika miungu mitatu. Halafu Mwenyezi Mungu anasema wama min ilahin illa, hali ya kuwa hakuna Mungu isipokuwa ilahun wahidi, isipokuwa Allah mmoja tu, Mungu mmoja tu, mmoja tu. Kwa hiyo unatolewa katika itikadi pasi na mwenyewe kujijua. Na kama hawajaacha, anasema Mwenyezi Mungu, wa illam yantahu, na kama hawajaacha Amma yakuluna, hayo anayoyasema kuhusu miungu mitatu kama hawajaacha, basi anachokifanya Mwenyezi Mungu, la yamassanna alladhina kafaru, basi itawakamata, itawashika wale wanaoendelea na huu ukafiri huu wa kujenga itikadi ya kwamba kuna miungu mitatu, minhum, miongoni mwao, adhabun alim, adhabu iumizayo. Ndugu zangu, sisi si watu wa Christmas, sisi sio watu wa Ijumaa Kuu. Ijumaa zote kwetu sisi ni Ijumaa Kuu. Hii Disemba tuiacheni kama ilivyo, tufanyeni yetu ya Uislamu, tusiendekeze wajanja bana. Watu wajanja, watu wanatunza maisha yao, watu wana maisha mazuri ndugu zangu, wamevaa vazi la Uislamu, wana majoho makubwa, lakini maisha yao mazuri yanatengenezwa na hawayataki maisha haya kuyaacha, wakawa na maisha duni, wanataka wafe kwenye maisha haya. Kwa hiyo wako tayari kushikamana na kwa Waislamu mpaka kwenye mambo ya akida haya. Haya ni mambo ya akida, ilikuwa yekwe wazi watu wafahamu, sio mambo yetu kabisa. Ama kafa mtu jirani yako alikuwa sio Muislamu, basi bila shaka ni kiumbe cha Mungu, utakuwepo pale kwenye maziko, hujakatazwa katika Uislamu, utakuwepo pale kwa msaada wa kibinadamu, lakini sio kwenye mambo ya akida, kuchezeana mioyo yetu kwenye mambo ya akida kama hii. Hii hamna katika dini yetu. Usimpeleke mtoto wako kwenda kusherehekea kitu kinaitwa Disemba 25, sijui Christmas. Haya yote ni maafa kwetu sisi Waislamu, yote ni maafa na yanafahamika haya, lakini sasa ni mambo ya kupikwa na ya kutengenezwa. Ndio tukasema dunia ni tamu na yenye kupendeza. Kishasema Mtume dunia ni tamu na yenye kupendeza. Na Nabii Isa huyu huyu aliwahi kuizungumza dunia, akaitolea mfano dunia kama anavyosema mwenyewe Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tunajaribu kutizama maneno ya mafumbo aliyozungumza Nabii Isa alayhi salatu wasalam kuipigia hii dunia. Ndio maana unakuta sasa hivi, usishangae ukinikuta mtu kama mimi nina sifa za kwamba ni Muislamu, labda ustazi au imamu, ukanikuta ninafanya mambo kinyume kabisa na utaratibu wa dini na nikaiacha kabisa Qur'ani. Usishangae hilo. Hii dunia ni tamu, inawalevya watu, wanalewa kabisa. Hii dunia ni tamu. Tena mtu wala hafanyi ile tafakuri ya akhera kabisa kabisa. Mtu baadaye ndio ile anakuja kuweka kidole kwenye mdomo, anajuta mwisho. Mwisho mtu anajuta. Mwisho kabisa mtu ndo anajuta. Anasema Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mathalu dunya, sikiliza fumbo hilo alilofumba, mfano wa hii dunia, mathalu dunya, mfano wa hii dunia, kamathali rajuli, ni kama mfano wa mtu. Mtu huyu yasiru fi mafazatin, anatembea katika jangwa. Mzee wa mafumbo huyo alikuwa akizungumza, anatumia mafumbo yenye kufahamika. Anasema mfano wa hii dunia kama mfano wa mtu anayetembea katika jangwa. Fa idha asadun haijun, tahamaki alipokuwa akitembea akatokezea simba, anatetemeka ule simba kwa njaa, yuko binywa wazi simba, anamhitaji yeye yule anayotembea katika jangwa. Fanadhara waraahu fa idha al-asadu yuriduhu, basi huyu mtu anasema alipotazama mbele yake, tamaki anamuona yule simba sasa anamhitaji yeye. Nini cha kufanya? Wanadhara amamahu, na akatazama mbele yake. Fa idha almafaza, tamaki ile jangwa, laisa malja, sio sehemu ya kukimbilia. Jangwa utakimbia wapi? Jangwa utakimbia uende wapi kwenye jangwa? Basi falamma adrakahu al-asad, alipomdiriki ya simba kumkutia yule, raa bi'ran, Nabii anasema huyu bwana huyu akakiona kisima. Msikilize hayo mafumbo yake. Huyu bwana yuko kwenye jangwa, simba ametokezea, ana njaa simba, kinywa wazi, akamfukuza yeye huyu bwana. Huyu bwana alipotizama makimbilio yake hajui akimbilie wapi, jangwa sio sehemu la kukimbilia. Tamaki akaja akakiona kisima, raa bi'ran, akakiona kisima hapo, akaitumbukiza nafsi yake ndani ya kisima. Nabii huyo Anaweza akamaliza maneno yote haya usimfahamu kwa kusudia nini. Akaitumbukiza nafsi yake ndani ya kisima, fi ndani mle akaitumbukiza. Fataallaqa bishajaratin, alipoingia mle ndani ya kisima bwana akaning'inia katika mti. Faqafa al-asadu, yule asadi sasa, yani simba huyu akasimama, fauka aljubi, akasimama juu sasa ya kisima, akawa anamsubiri huyu bwana atoke ndani ya kisima. Na huyu bwana alipotumbukia akaukuta mjiti, akawa anauning'inia mjiti, ndo kaangukia mjiti, simba yuko juu. Fanadhara ila asfali, akatizama chini kabisa ya kile kisima. Faraa thubanan, alipochungulia kule chini alilikuta pande kizi la joka liko chini, limeacha kinywa wazi na msubiri yeye, na mti aliokuwa kakaa nao ananing'inia, mti wenyewe uko duni kabisa. Juu ya kisima kuna kiumbe kinaitwa asadu, simba, kinamsubiri yeye. Dunia hiyo Isa ibn Maryam anaifanya dunia, anaipigia mfano. Msikilize utavyomfahamu wewe. Juu kuna simba anamsubiri bwana. Bwana huyu katumbukia katika kisima, ananing'inia kwenye mjiti. Chini yake kwenye kile kisima anatizama, kuna pande kizi la joka limekaa binywa wazi, linamsubiri yeye adondoke kule juu. Fayaqulu fi nafsihi, basi akawa anasema katika nafsi yake huyo bwana, al-asadu fawqi, simba yuko juu yangu, wa thubani tahti, nyoka yuko chini yangu. Anasema maneno hayo hata andhura ila shajara, mpaka akatizama bwana huyo, akatizama katika ule mjiti pale, anatizama tizama kujiuliza ile maswala ile pate ajue, hal laha aslu atamassaku bihi, je, kuna mzizi wowote au shike ukamate vizuri wa ule mjiti? Fa idha asluha, tahamaki sasa ule mzizi wa ule mjiti, muallakun bighusnaini, ule mjiti wenyewe ulikuwa kumbe umeshikamana, ni wenye kushikamana na mizizi miwili tu, matawi mawili tu. Yani ule mjiti unaoning'inia kishikio chake una mizizi miwili, na hiyo mizizi, wa idha bifa'aratin sauda, tahamaki panya mweusi anatizama hivi, anamuona anaushambulia mzizi mmoja, wa fa'aratun baydha, na panya mweupe anaushambulia mzizi mmoja. Wote hawa kwa pamoja wanaishambulia mizizi miwili ambayo yeye ndio yuko kwenye ule mjiti humo ndani ya kisima, chini liko pande kizi la joka. Panya sasa wanashambulia mizizi. Sikiza Nabii Isa akizungumza dunia hiyo, kaipigia mfano hivyo Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Fala yazalu mutafakiran, hakuacha kuwa ni mwenye kufikiri huyu bwana, fima huwa fihi, kwa yale ambayo alikuwa nayo imemkuta. Isikilize dunia sasa hapo. Iznadhara, tahamaki akatupa jicho tena pembeni hivi, ila husnin, kwenye kijitawi hivi, min aghsani shajara, katika matawi ya miti, alaihi thamara, akaja akagundua kumbe katika ule mjiti aliokamata kuna tawi lina matunda. Joka liko chini, liko binywazi na msubiri, juu yuko simba na msubiri, ananing'inia kwenye mjiti, lakini anatizama hivi anakuta utamu, na yeye yuko kwenye mti ananing'inia hivi. Isa anapiga mfano wa dunia huo, yuko kwenye mti ananing'inia hivi, anakuta utamu, anayakuta matunda ule bwana. Hapo alipokuwa yupo katika hali ngumu kama hivyo, akayajipatia yale matunda, akaanza kuyala yale matunda yalikuwa kwenye ile tawi pale upande wa pili. Fala yashuru bi shay'in, akawa hahisi tena kama kwamba juu kuna simba na chini kuna bwana nyoka, mpaka likaja likakatika, mpaka wale mapanya wawili wakaja wakaikata ile mizizi ambayo aliyokuwa imeshikamana na ule mjiti ambao yeye yupo ananing'inia. Hatima yake akaja akaangamia. Kamaliza Nabii Isa kusema hivyo, anakusubiri wewe upate ufahamu anakusudia nini Nabii Isa kusema hivi. Mfano huu Nabii Isa anasema ni mfano wa mtu mwenye kutafuta dunia. Sasa chukua ile picha, uko jangwani, kwanza unakutana na simba. Ama al-asadu, mwenyewe anasema ama yule simba aliyokuwa kampigia mfano huyu, anasema famalakul mauti, huyu bwana ndio ukisikia hicho kiumbe kinachotoa roho.
Malaika wa mauti ndio yule simba ambaye malaika wa mauti anatembea naye mtu, yani unapokwenda ujitayarishe. Kwa yule simba alipokuwa yuko kwenye ile jangwa anamfukuza huyu bwana, yule Nabii Isa anasema ndiye yule malakul mauti. Wa amma shajara, ama ule mjiti aliozungumza Nabii Isa anasema ile ni faajalahu, ni ile muda wake wa kuishi. Fa amma alfaaratani, ama wale panya wawili ambao walikuwa kile ile mizizi katika ule mjiti, anasema falailu wanahari, ni usiku na mchana ule, usiku na mchana ndio ile mizizi miwili ambao usiku na mchana ule yaktani ajala, ndio inayo inakata ule muda wake wa kuishi. Wa amma aljubi, ama anasema ama lile kisima kilichokuwa pale alichokizungumza, fahuwa alqabru, ni kaburi lile. Wa amma thubani, anasema ama ile nyoka iliyokuwa chini, fanari, ni moto wa jahannam. Isa na tafsiri ya maneno yake. Wa amma thamara, ama yale matunda alikuwa anayachuma huyu mtu, hii ndugu yangu ndio hiyo khitamu ya dunia yenyewe hiyo. Hayo ndio hayo mapambo ya dunia yenyewe, ndio hizo starehe za dunia zenyewe. Unamkuta mtu anasahau kama kwamba yuko kwenye mjiti ananing'inia na chini kuna nyoka, yaani kwamba kuna moto halafu juu kuna simba uko anamsubiri malakul mauti, anasahau kabisa, na huku kuna panya na kula mizizi ya ule mjiti, usiku na mchana unakata uhai wake. Leo Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho Jumapili, anasahau kabisa. Tahamaki panya wale wana ile mizizi, yani tahamaki usiku na mchana umekula umri wake, yeye hajafanya kitu chochote. Hii ndio dunia aliyopigia mfano Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo usije ukashangaa sana kuja kuwakuta watu wenye sifa kama sisi, eti ukaona wewe ukashangaa hey, mpaka mtu fulani. Unashangaa kuna watu wanaondoka na mbuzi wa baada ya Idi wale, anaondoka na mbuzi mwanazuoni, anaondoka na mbuzi saba. Unashangaa hilo, mbuzi saba mwanazuoni, kama kwamba hajawahi kula hata siku moja. Washangaa hilo bado, usishangae, usishangae ndugu yangu. Kwa hiyo insha Allah kwa siku yetu ya leo tunakumbushana kuhusu kadhia iliyokuweko katika Disemba hii. Sisi haijatuhusu kama Waislamu. Sisi Waislamu tuna dini yetu ya Uislamu, ina utaratibu, tumeletewa mtume na mtume ndio kigezo chetu, tunatakiwa tumfuate. Hakuna kitu katika Uislamu kinaitwa Christmas, wala hakuna kitu katika Uislamu kinaitwa Ijumaa Kuu, eti sisi nasi tukashirikiana na watu ambao sio Waislamu katika siku mbili hizi kwa kigezo eti kwamba wao siku ya Idi wanashirikiana na sisi. Sio kigezo. Hataki hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki hivyo Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tunamtaraji Mwenyezi Mungu, wao hawamtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema. Kwa hiyo tujichungeni sana ndugu zangu wa Kiislamu katika kadhia hii ambayo sasa ishazoeleka. Utaona pale watu wa Kiislamu tukitoka isha sasa hivi, utaona watu wa Kiislamu hao kuna Kariakoo, nia yao iliyokuwepo kwa wazee wao ni kwamba wako kwenye sikukuu tayari, shamra shamra zishaanza, wanasherehekea kitu kinaitwa kwamba Disemba 25, ndio hiyo Christmas tunayozungumza hapo. Hii hamna katika Uislamu. Hata kama kwamba wewe ulikusudia aje aseme shehe unomtegemea wewe aliyovaa juba mkubwa ndo aseme, yeye kalinyamazia hili. Sisi tulikuwa hatujui lolote, tumeamua kulisemea hili kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu, Mola wetu mwadilifu, mwenye mapenzi na viumbe wake, tunamwomba tumiminie rehema zake na tusamehe makosa yetu, awaongoe watoto wetu na asamehe wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, na waliokuwa hai awape uongofu uliokuwa mwema, waweze kuitikia wito wa mafundisho ya dini yetu, na sisi wenyewe tufe katika vifo ambavyo amevirizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.